Wiki iliyopita historia iliandikwa Tanzania, hasa katika burudani ya mziki wa dansi. Tunamzungumzia Koffi Olomide. Huyu mimi naweza nikasema ama nikamuita ng'ombe asiyezeeka maini, kutokana na maajabu makubwa sana ambayo aliyafanya Dar es Salaam pale Mlimani City. Kila mtu alishangaa kutokana na kujaza idadi kubwa sana ya watu, na kitu kingine tiketi kuisha mapema sana. Ila jambo lingine ambalo Koffi alilizungumza kwenye interview yake ya Jahazi alipokuwa akifanyiwa mahojiano, alisema msanii ambaye anamkubali wa Tanzania, alisema anamkubali msanii wa kike na akasema NANDY, na wimbo ambao anaupenda sana wa NANDY unaitwa Kivuruge, na akaimba kidogo na akasema anatamani sana siku moja wafanye kitu kwa pamoja. Na hiyo ikawa ni good news kwa NANDY pamoja na watu ambao wanashabikia mziki mzuri, hasa mashabiki wakubwa sana wa NANDY. Ilikuwa ni habari njema sana kwao. Na ikumbuke pia kwa sasa NANDY anavuma sana na wimbo wake ambao unaitwa Nanusu, na ni wimbo ambao unafanya vizuri na umepokelewa kwa kasi kubwa sana. Sasa jambo la ajabu leo kwenye mitandao limeshangaza watu wengi sana, hata NANDY mwenyewe ameshangazwa sana na hichi ambacho kinaendelea. Tunafahamu na tunaamini pia wasanii wa Bongo kitu kikubwa ambacho kwa sasa wanakifukuzia ni views huko YouTube. Views zikiwa nyingi basi yanakuwa ni mafanikio makubwa sana kutokana tu na karne tulionayo ama speed tulionayo ya matumizi ya mitandao. Sasa video ya Nanusu ya NANDY kikweli ilikuwa ina safari nzuri ya views huko YouTube, lakini jambo ambalo limeonekana la kusikitisha na limemshangaza NANDY, hata sisi pia mashabiki zake limetushangaza, ni kuhusiana tu na upunguaji wa views kutoka kwa NANDY kwenye ile video yake ya Nanusu, na wala si kuongezeka. Kitu kinachotokea, views kwenye video ile zinapungua wala haziongezeki. Sasa kutokana na views kupungua na si kwenda mbele, ni kitu ambacho kimemfanya NANDY ashare na mashabiki zake kwa miujiza ambayo anaiona kwenye akaunti yake ya Insta, kwenye akaunti yake ya YouTube huko. Kwa nini views hazisogei mbele, zinashuka chini, na zimeanza kushuka alipofika 900,000 hazijapanda tena. Ile kilichotokea zimeanza kushuka, zimeshuka 800,000, wakati mwingine amesema zimeshuka hadi 700,000. Ikapelekea kupiga screenshot na kuposti kwenye ukurasa wake na kuandika maneno ambayo yanahitaji ufafanuzi na yanahitaji msaada mkubwa sana kwa watu ambao wana utaalamu na mambo haya. NANDY aliandika hivi, anasema nimevumilia siku 4 sasa huko YouTube, vitu vinavyotokea vya ajabu sana. Ni nini tatizo na ni nini, kwa nini kinafikia 900,000 views na rudishwa nyuma mpaka 800,000 au 700,000? Hii siku ya 4 naona miujiza tu kwenye akaunti yangu. Nilikuwa na 900,000 nao nimerudishwa asubuhi na 800,000. Ni nini? Sitaki kuhukumu watu, naomba watu wa IT mnisaidie. Kuna nini? Why huu mchezo unatokea wa ajabu? Tatizo ni nini? Na kama ni michezo mibaya ya fitina basi hewala. Mpaka hivi sasa watu wanaendelea kushangaa hii kesi ambayo NANDY amejaribu kushare na watu. Kwa nini views kwake zinapungua na hazipande juu? Yawezekana hii ni kesi ambayo ni chache sana kutokea, na wataalamu wa mambo wanasema kwamba ni kutokana tu na utaalamu wa YouTube vile ambavyo unafanya, kwa sababu siku hizi tumesikia watu wananunua views na views zinakuwa sio halali, zinakuwa ni views fake. Sasa yawezekana wataalamu wa mambo wanasema labda YouTube wanafanya kazi yao kuchuja zile views fake ambazo wasanii wengi wa kibongo ndo wamekuwa wakifanya mambo hayo. Labda na dada yetu anaweza akawa amekumbwa na jambo hili kuruhusu views fake zikiendelea kwenye akaunti yake. Tusubiri, yawezekana muda sio mrefu tutapata majibu nini kilitokea na kwa nini views za NANDY zinashuka na wala hazipandi. Kwa hiyo haya ndo mambo ambayo kwa sasa yamekuwa yanashangaza sana kwenye akaunti ya NANDY na yanaibua maswali mengi sana, na pia yameleta hofu kubwa sana kwa NANDY. Sasa kama views zimeanza kushuka, mwisho wa siku tutakuta zimeshuka shuka kweli kweli. Na kama unakumbuka, I'm not sure alikuwa ni msanii gani, tunaweza tukakumbushana hapa, naye alishaleta kesi hii ya views kupotea kabisa kwenye video yake aliyokuwa ameiposti. Kwa hiyo inawezekana hii ni kesi ya pili tunaisikia tena kwa NANDY. Kwa hiyo tusubiri tu, tuwe wavumilivu, tuje tuone sababu ilikuwa ni nini, kwa sababu NANDY ameshaomba msaada kwa wataalamu wa IT waweze kumsaidia. Shida kubwa ni nini? Kwa nini views zake zinashuka na wala hazipandi? Kwa hiyo hili ni jambo linaweza likawa ni la ajabu sana kwa watu ambao wana channel za YouTube, na linaweza pia ni la ajabu sana kwa watu ambao wanafuatilia mtandao wa YouTube. Asante pia kwa kuendelea kutazama channel yetu. Haya tunaendelea pia kuhabarishana ambayo yanaendelea kutokea ndani na nje ya nchi yetu, lakini kubwa la msingi usisahau kusubscribe hapo chini.